Siku chache zilizopita hapo nyuma nilikuona na binti na akawa anakutolea mbovu. Kusema la ukweli bosi, mimi sikuridhika nayo kabisa.
Kwa hiyo umekaa muda wote huu ili tuje kufanya mazungumzo hayo, si ndio?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea bosi.
Ondoa kwato zako bwana. Nimejua upo hapa umekaa unasubiri tuongee mambo ya muhimu, kumbe mambo hayo. Ondoa kwato zako bwana, sitaki hata kukuona.
Lakini
Ondoa kwato zako kijana. Tunakaa unaongea.
Mke wangu, yaani neema na baraka za Mwenyezi Mungu zimekuwa kwa kasi kubwa sana kwangu, kama mti upandwao shambani, tena uliotoa matunda mazuri yenye kunawiri kwa mbolea iliyo bora.
Maneno yako yananifanya nizidi kukupenda na kukupenda zaidi na kujiona kwamba mwanamke bora na mwenye mume bora zaidi zaidi hapa duniani.
Wewe ni mfano chakula nikipendacho, sitamani kingine. Na labda kwa nini niende kwingine wakati kwako tu sijakimaliza bado. Nikwambie kitu mke wangu,
Kitu gani?
ukiisha mwezi tulionao, nataka nikupe zawadi moja kubwa nzuri sana yenye kuvutia. Yaani iwe zawadi bora kwa mume, iende kwa mke ampendaye.
Na ndio maana nakuhitaji sana mume wangu. Yaani wewe ni zaidi ya kile kitu ambacho nikipendacho. Upendo wako kwangu hauna tofauti ya maji na viumbe hai.
Kidogo umeniacha hapo.
Hakuna anayejua kesho yake, hakuna anayejua tapataje, hakuna anayejua tashindaje. Bahati.
Catherine wangu, nimekutoa huko kukuleta hapa kwa sababu nahisi kama kuna kitu kinanipelekesha pelekesha hivi, na hakuna mtu mwingine yoyote wa kutoa hichi kitu zaidi yako.
Nisikilize Lickman, tena nisikilize kwa makini na kuheshimu sana. Nimetoka huko, nimeacha kazi zangu kwa ajili yako. Umeniambia kwamba kuna jambo la umuhimu unataka kuja kuniambia. End of the day unanileta hapa unaniambia huo upumbavu ambao unaniambia. Jiheshimu tafadhali.
Sasa mbona unaongea hivyo? Unajua Catherine wangu, mimi kuna kitu kama kinanipelekesha pelekesha hivi, alafu mimi nashindwa hata kuelewa, na hakuna mtu mwingine yoyote wa kutoa hichi kitu zaidi yako.
Eti nimekuleta hapa, ni kuna kitu kinanipelekesha pelekesha. Sasa kama wewe kuna kitu kinakupelekesha, si uje nyumbani na utoe posa unioe. Eti kitu kinanipelekesha kinakupelekesha. Kwa hiyo siku zote unataka uje huku ufanye tu ya kuyafanya, alafu mwisho wa siku uje uniache tu hapo. Samahani babangu, kama kinakupelekesha, si kinakupelekesha, nyumbani unapajua, njoo utoe posa na unioe. Sawa babangu eh?
Hebu niambie, nini umemaanisha mke wangu?
Namaanisha sisi ni viumbe hai na hatuwezi kuishi pasipo maji, na mimi siwezi kuishi pasipo wewe, na wewe ndio unaniongeza mimi siku zangu za kuishi baby. Nakupenda sana.
Asante. Asante sana. Kwako sina kauli kabisa mke wangu. Nakupenda sana.
Assalamu alaikum mdogo wangu.
Wa alaikum salam kakangu, vipi hali yako?
Nzuri tu.
Niambie kakangu kipenzi.
Huku kuna habari njema.
Wow, habari njema. Unataka kuoa nini kakangu? Na kama unataka kuoa, nahitaji unionyeshe wifi kabla hata kumuoa.
Hapana, simaanishi kuoa. Namaanisha dada yetu amesharudi safari yake ya Uingereza. Na hivi sasa hivi tunavyoongea dada yetu yupo nyumbani.
Wow. Nimemisi sana dada yangu. Yaani na kwenye harusi yangu pia hakuhudhuria kwa sababu yani alikuwa mbali. Nimemisi sana.
Sawa, baadaye mdogo wangu.
Subiri kwanza. Sawa kakangu, nakupenda sana. Na msalimie sana dadangu. Na umwambie maana wewe.
Come on babe, Lakini swala la kuja nyumbani hilo liko katika mikakati yangu. Mimi nahisi kwamba kila kitu kikiwa sawa utaniona tu nyumbani.
Wewe unataka nikwambie vipi labda? Wewe unasikia raha kutumia chombo ambacho hujakilipia, si eti eh? Sasa nisikilize kwa makini Lukman. Sawa? Kuanzia hii leo, yani hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, sitaki tena uje uniite kwa huu upumbavu ambao umeniitia leo, sawa? Ukiwa na shida na mimi nyumbani unapajua, sawa babangu eh?
Okay, fine. Sawa. Wewe unaweza ukaenda. Yaani nikija nikimshika huko.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito, nashindwa kuona miujiza miujiza, kanacha roho inasona.
Ina maana wewe mimi nagonga mlango muda wote, alafu kumbe umo ndani tu unanisikiliza, si ndio?
Shikamoo baba.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kufuata shikamoo yako. Sawa, nilichofuata hapa ni hela yangu ya kodi.
Sawa baba, najua kama unanidai, lakini kwa nini sasa usipokee salamu yangu?
Kijana, unaonekana unahitaji malumbano na mimi. Sikuja kwa ajili ya malumbano. Ni kitu kimoja tu. Naomba hela yangu ya kodi.
Baba, najua kama hutaki majibizano, lakini mimi pesa yako nilikuwa ninayo humo ndani, ila mdogo wangu amepata matatizo. Kwa hiyo nakuomba unistahimilie mwezi huu kiisha tu, mwezi ujao mimi pesa yako nitakupa.
Sikiliza maskini fukara ambaye unashindwa kujitambua katika kichwa chako. Ulinisaidia chochote katika hii nyumba? Eti wazazi wako wanashindwa kukutafutia nyumba ya kuishi, ukaenda ukaishi huko mpaka uje katika nyumba yangu kuja kunipa shida kama hivi. Na laita ningejua kama we ni msumbufu hivi, wallahi nisingekuweka katika nyumba yangu mimi. Pumbavu gani unaniletea huo? Wazazi wako waambiwe wakupe nyumba sehemu ya kuishi basi. Sio unakuja kuangania katika nyumba za watu hizi.
Baba, mbona unafikia kuwataja wazazi tena? Wazazi wangu mimi tayari wameshafariki.
Sikia mpumbavu wewe. Kama kufa wao ndo washakufa. Wewe upo hai, mimi nipo hai. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu tu. Sawa? Na tena ninachokwambia, ninapotoa mguu wangu hapa, nikirudi tena katika hii nyumba, mimi nahitaji hela yangu. Na usipotoa utanijua mimi nani.
Ona baba mwenye nyumba natutesa, ona mdada mwenye pesa natudharau, ona masikini tunavyodharaulika. Pesa hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, ama muda wangu hujafika. Hivi tuseme bahati au sijaandikiwa kupata, nachotaka sipati, au muda wangu hujafika. Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe dhahiri, maana kila masaa minawaza.
Wow, mzima. Wow, umefurahi kukuona mzima na raha zako za safari.
Jamani, mzima mpenzi wangu nzuri.
Umenikimbia miaka baby mama.
Lakini si nimerudi mpenzi wangu.
Mbona umekuja hapa umeingia na ndege saa ngapi?
Nimekuja muda si mrefu lakini nikasema sikai kitako mpaka nione nawe mpenzi wangu.
Pole pole, yote mahaba hayo. Karibu, hii ndo ile gereji ile ambayo
Asante. Wow, unaendelea vizuri.
ya na hili eneo lote hili ni letu, maana sio langu, ni letu. Hizo gari hizo nini, kazi zinaingia, nafanya kazi, wengine wapo hapa sasa hivi tu, wengine wameenda muda kula, lakini ndo nakagua kagua.
Mashallah. Umejitahidi sana, hongera zako.
Tumejitahidi zote, juhudi zako, juhudi zako, kwani nisikushukuru eh?
Ni juhudi zangu, lakini nikategemea pengine nitapata mtu atakuwa hafanyi vizuri.
Ya no,
Lakini mashallah nimefurahi yani kuona hivi jamani.
uaminifu ndo kila kitu, uaminifu ndo kila kitu. Ya umefurahi, lakini
Yani umeweka mpaka nywele hivi baby jamani.
sasa mafuta unaniletea wewe jamani eh? Mafuta ya Marekani hayo.
Siamini.
Amini ndo mimi, nani mwingine zaidi yako?
Kwa sasa ina maana ili eneo ni la kwako rasmi eh?
Letu.
Ule usumbufu tena umeshakamilika, haina shida.
Ya kila kitu, usajili kila kitu ipo kihalali kabisa.
Okay. Vizuri.
Lete maneno.
Kwanza mimi nimefurahi mpenzi wangu kuonana na wewe kwa siku ya leo. Yaani katika moyo wangu kuna kitu kinaitwa raha ya moyo. Yaani leo nimepata raha ya moyo kiukweli.
Utulivu huo. Raha gani tena hiyo? Niambie.
Nilikuwa sina raha, sina buraha. Yaani kila nikikaa nasema pengine nitaibiwa au pengine labda kuna mtu atakuja atakuteka akili.
Ai.
Yaani maisha tuliokuwa tumepanga yote hayatengue tengue.
Wanaume wa Kizanzibari hatujui kuchiti.
Lakini nimepata mwanamume wa ukweli.
Wa halali kabisa.
Mashallah.
Na peponi pia tuonane. Si ndio mumeo wa halali au unataka peponi ukakae na mwingine?
Kiukweli. Sasa unajua nini mpenzi wangu? Kuna kitu nataka nikwambie.
Hao una siri nyingi sana, usinifiche lakini sawa.
Na surprise yako, na hasa nilivyokuja kukuta katika mazingira haya, yani nimependa
Surprise gani tena ambayo tunafichana kila kitu surprise, kuja surprise mpaka umefika hapo utaka nipa surprise.
na nimefurahi kutokana na hii hali nilivyoiona. Ile surprise nitaiongeza zaidi ya pale.
Kama una surprise inabidi niongeze mahaba tu. Ya ulikuwa hupo, sasa itakuwaje? Mimi kama umerudi usijali, nitaendelea kukutunza, kukulinda na ahadi zangu zote nitazikamilisha.
Nimerudi mwenyewe. Asante mpenzi wangu.
Mie kwako hata si unajua sipindui.
Nahitaji faraja, utulivu, amani na upendo pia.
Hapo umepata kwa 100% kabisa. Wala usijali kuhusu hilo.
Kwa jinsi ile eneo lilivyokuwa kubwa mpenzi wangu, wakati na mimi nimesharudi, kuna kitu hapa nataka tuje tubuni au tufungue ili tuendeleze maisha zaidi, au unaonaje?
Wow. Yeah.
Mama, mi naomba usiwe na huzuni wala usiwe mpweke. Natumai haya yote ni majaribu tu, yote yataisha.
Unajua mwanangu, babako sio mtu wa kujali. Yaani babako hajui thamani ya mke wala hajui thamani ya mtoto. Je, yupo yupo tu, alimradi duniani na yeye yupo basi. Yaani mimi siku niliyopata huduma ya babako sijui. Na sio kwamba hana hela, pesa anazo. Lakini tu ndo kwa, yani niseme sijui kwa sababu ndo kashajaliwa, ndo majaliwa yake au vipi, hata sielewi.
Mama, unajua mtoto hujifunza mambo mazuri sana kwa wazee wake. Hivyo nafikiria mimi najifunza kitu gani kwenu?
Hapana mwanangu, mimi kila siku nakuombea dua kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akupe mume mwenye heri na wewe, ambaye ana tabia tofauti na babako. Yaani hilo ndo jambo ambalo mimi nakuombea. Na babako tumuombee, tuendelee kumwombea, huenda Mwenyezi Mungu akapitisha rehema zake, akambadilisha pengine.
Natumani hilo mama. Kama Mungu ndiye alimfanya baba awe hivi, basi Mungu huyo huyo ndo atakayembadilisha baba na kumpeleka katika mstari ulionyooka.
Hicho ndo kitu cha kuomba. Tuendelee kumuombea.
Sawa.
Sawa mama. Sawa mama, nimekuelewa.
Ni mjukuu wa alisema vituko ni vingi sana kwake nilifanya majuto. Ni mjukuu
Hivi ina maana ndo amekataa kuingia ndani? Catherine, huyu bila shaka tayari ameshapata mwanaume mwingine zaidi yangu, na ndio maana amekataa kuingia ndani. Ama bosi wangu tayari amesharusha mishipi kwangu, na ndio maana najifanya mshauri mzuri wa kunishauri, ila niko tayari kukosa kazi, lakini umbea pia unaweza kuniweka sehemu mbaya. Hivi nifanye nini? Catherine, Catherine, habari yako mrembo wa dunia?
Nzuri, shikamoo.
Ah, mbona unataka kunizeesha wakati mimi bado ni kijana mbichi kabisa?
Haya, niambie.
Mbona umekuwa mkali sana leo? Okay, kwa majina mimi naitwa Lickman na Zanzibar nzima hii inanifahamu. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Namiri.
Wow, una jina zuri kama la mama yangu. Sasa mama, mimi kuna mchongo nataka nikupe. Unajua kuna mzigo wangu ambao natarajia kutoa Dubai, na huo mzigo wangu nataka nikuweke kama wewe msimamizi wangu.
Hivi we kaka, umechanganyikiwa au umetoroka Mirembe? Maana hata sikuelewi hapa unachokizungumzia. Kama hauna cha kuongea, kwa heri, sawa?
Kwa hiyo ina maana mimi nimechanganyikiwa na nimetolewa kama milembe, si ndio?
Tena naomba iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha pasipo kunijua. Naomba ujiheshimu, sawa?
miujiza, miujiza kana charo inasonona. Nyakati
Da, pole sana shoga yangu. Kwa maana hiyo babako ameamua kubadilika kwa kama hivyo kwa sasa.
Yaani hata sielewi. Na naona nikienda huko nyumbani kichwa kitazidi kuniuma. Hasa sasa nikimwona baba anagombana na mama.
Mtihani hivyo shoga yangu. Basi umuage mama yako uwe unakuja kulala nyumbani kwa kipindi hichi. Au wewe unaonaje? Maana mimi mwenyewe wakati wote baba yuko busy na kazi.
Hapana Bahati. Unajua mimi nimeshazoea mara kwa mara kukaa na mama. Halafu baba akishalewa anapenda sana kumsumbua mama. Na ukiangalia mimi ndo msaada tosha wa mama.
Ni kweli mpaka nakuonea huruma. Ila naamini yote mipango ya Mungu yatakwisha tu.
Amina, natumai iwe hivyo. Maana inauma sana.
Sawa. Ehe, halafu yule mtu ninayempenda nimemfuatilia, nimegundua anafanya kazi pale Chadema. Kwa maana hiyo nitakupa mzigo umpelekee. Ndani ya ule mzigo nitatia namba yangu ya simu. Na hisi hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya mimi na yeye kupata mawasiliano yake.
Shoga yangu, sitakuja kuchambwa. Maana mazongo niliokuwa nayo yasija kazidi.
Hapana bwana, yule kijana ni mstaarabu sana. Na nahisi wewe atakuelewa zaidi kuliko mimi. Maana mimi mwenyewe nakuamini zaidi.
Haya sawa, mimi ni wako na mimi ni bosi, na yeye ni bosi wangu. Kwa hiyo nawezaje sasa kupinga?
Basi sawa, kesho nitamtuma boda wangu atakuletea huo mzigo, utaenda kunipelekea.
Pesa, mbona leo si unatutesa?
Manyanyaso huletwa na pesa, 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 pesa. Mbona imekuwa mbaya kwa watu, masikini kudharaulika. Pesa mbona walo nacho hawatujali. Pesa, ona baba mwenye nyumba natutesa, ona mdada mwenye pesa natudharau, ona masikini
Bosi, samahani kwa kukutoa kule, ilikuwa na kazi zako. Kwa hiyo nimekuita hapa bosi, nina shida, nina kipengele nyumbani.
Nakusikiliza kijana, endelea.
Bosi, unajua kule nyumbani mimi naishi na mdogo wangu, yani mlemavu. Alafu pia ukiangalia kodi ya nyumba imeshaisha, alafu nina majanga kibao sana kule nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka uniazime pesa hii, pesa yangu ambayo ya mshahara tukipokea mwezi huu hapa utanikata tu ukishafika huo mshahara.
Sasa kijana, mimi nimekuelewa, lakini sinaona hata mambo alivyolala, gari haziingii. Wewe mwenyewe si unaona, wewe mwenyewe umeona leo kazi hata hujafanya nyingi kihivyo kwa sababu kazi hamna. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni sawa umekuelewa, lakini umekuja muda mbaya na sasa hivi kipindi hichi hatuna pesa.
Bosi please, nakuomba bosi, nakuomba kwa hisani yako, nakuomba kwa sababu nina vipengele. Mimi kule nakoishi kule mimi naishi na mdogo wangu tu, na alafu pia baba mwenye nyumba anataka pesa yake. Sasa mimi nitaipata wapi? Nakuomba please. Hata kama huna bosi, nakuomba ujikakamue ili mradi niweze kuipata hii pesa, kwa sababu baba mwenye nyumba ananiwekea makelele kila siku. Naomba unihurumie basi, naishi na mdogo wangu pia, mdogo wangu ni mlemavu, naomba bosi unisaidie.
Sawa, umekuelewa kia, lakini sasa inabidi tukubaliane kutokana na kazi. Nitakupa mshahara wako, lakini nitakukata miezi miwili ijayo ya mbele.
Bosi, nimekuomba pesa tu kidogo, unaniambia unanikata mishahara miezi miwili.
Umeniambia una shida na kazi hakuna hapa. Nimefanya hivyo kiungwana tu na kusaidia. Nitakupa pesa lakini nitakukata mishahara yako miwili ya mbele.
Sawa, hamna shida, utanikata hiyo miezi miwili kwa hii pesa ambayo unanipa sasa hivi. Nitarizika nayo bosi. Asante, shukrani.
Basi unaona zile gari mbili zile? Nataka zikoshwe, then mkishamaliza hapo utakuja utachukua pesa yako. Pesa yako.
Sawa bosi, asante. Shukrani, Mwenyezi Mungu akulipe kikubwa.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Bahati, bahati, mbona